Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba Mungu amekulinda, amekuweka vizuri. Mimi wako Pastor Peter Chege, nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Amenilinda, ameniokoa na najua ya kwamba kwa wema wake tutazidi kuendelea kulingana na mapenzi ya Bwana. Nataka tushiriki neno la Bwana, neno la himizo. And today nataka niongee mambo matatu, three foundation stones that make a Christian strong. Mambo matatu ambayo yanafanya Mkristo kuwa thabiti. Three foundational aspects or stones that make a Christian strong. Na Bible inasema hivi katika Second Chronicles chapter 15 and verse 3. Now for a long season Israel has been without the true God and without a teaching priest and without law. But when they in their trouble did turn unto the Lord God of Israel and sought him, he was found of them. And in those times there was no peace to him who went out, nor to him who came in, but great vexation were upon all the inhabitants of the countries. Na Mungu alibariki neno lake. Nataka nichukue mambo matatu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo ambayo these are foundational stones. Na Biblia inasema hivi, in the times of King Asa, Israel, kabla huyu mfalme wa Juda akalie kiti, Israel was without the true God. The foundational aspect number one is finding the true God. Na ninapoongea hivi, kuna watu watauliza, and who is the true God? It is good to know ya kwamba tuko katika nyakati ambazo watu wamejiwekea miungu. Israeli kwa wakati huu kulikuwa na miungu ya Baali na miungu ya Ashera, miungu ambayo iliyokuwa inatumikiwa with a lot of sex orgies. Watu walikuwa wanaenda hekaluni kufanya usherati huko, miungu ambayo ilikuwa inachinjiwa watoto, miungu ya Moleki, miungu ambayo ilikuwa inamwagiwa damu, miungu ambayo ilikuwa watu wanatumia a lot of witchcraft. And this is happening in our days. Na Wakristo na watu wengi wamepotelea katika kutafuta miungu. So meaning ya kwamba hawana the true God. The true God ni Mungu aliyekuumba wewe, aliyekuita wewe, aliyekupatia mfano wake wewe. This is the true God. Haukujiumba, uliumbwa. God manufactured you for his own purpose. And if you want to have a strong foundation, create room for God. Tengeneza a room for God. And not just any God, it is the true God. Najua ya kwamba makabila yamerudi katika miungu iliyokuwa inaabudiwa na mababu, miungu ya misituni, miungu ya kule katika miamba ya mawe, miungu iliyokuwa inaenda kutafutwa chini ya miti, miungu ambayo ilikuwa ya majini. These are the gods ambazo watu wamejiwekea. Kuna watu wamejiwekea watu wenzao ambao wamekuwa kama miungu. Without a sponsor, msichana unaona ya kwamba hauwezi kuendelea na maisha. Without kutoka nje ya ndoa uwe na side chick, na hapo unaona ya kwamba huwezi ridhika. Mwanaume kama hujapata mwanaume na hapo, mwanamke kama hujapata mwanaume na hapo, unaona maisha hayawezi endelea. Uko kwako lakini unatangatanga na hapo nje ili uweze kuendelea na maisha. That is a God. Na nataka niongee today, It is good to go back to the basics. Find the true God. Seek yule Mungu aliyekuumba. Haya mambo mengine hayatakusaidia. Ni kweli utakula leo, lakini kesho itakuwa machozi. Ni kweli utaona ya kwamba ni kama unafanikiwa kwa kutumia miungu ya kuleta fanaka, the gods of prosperity. Kuna watu wameinamia ng'ombe, kuna watu wameinamia wanyama ili watajirike. Kuna watu wamekisi hata nyoka na miungu ya kisasa ambayo watu wanainamia, lakini bila kujua ya kwamba baadaye ni kilio. Hii miungu ilikuwa hata katika Israeli, wakaabudu miungu. Na Mungu anasema, Biblia inasema hivi, Mungu akawapeana over to vexation, distress na mambo ambayo yaliwadhurumu kiwango ya kwamba hakukuwa na amani kwa yule ambaye anaingia na anayetoka. And we know this is what is happening. Hakuna amani, dunia haina amani kwa sababu watu walikataa Mungu ambaye anapeana amani. Amani haiwezi patikana kwa ncha ya upanga. Amani haiwezi patikana katika furugu, katika vita vya kikabila. Amani haiwezi patikana kwa kuchagua mtu wetu ama wenu. Amani inapatikana wakati ambapo watu wako na Mungu wa kweli katikati yao. This is my prayer. Tujuane na Mungu wetu because this is the foundational aspect ambayo itatufanya strong as a people, knowing the true God, katika jina la Yesu Kristo. Number two, Biblia inasema Israeli hakukuwa na a teaching priest. Hakukuwa na kuhani ambaye anawafundisha vile Mungu anavyotaka. Kazi ya kuhani ni kusikiza kile Mungu anataka na kuletea watu. Kazi ya kuhani ni kuinterpose, kusimama katikati katika pengo between God and man. That is the work of a priest. It's to offer sacrifices on behalf of the people. Ni kufundisha watu mashauri ya Mungu. This is what I want to say. Create a relationship with your priest. Na naomba tujue hili na tuliweke maanani. Kuna levels huwezi fika mpaka usaidiwe na that man and woman of God ambaye ndiye priest wako. Heshimu hayo mafuta yaliyo juu yake, muheshimu huyo mtu wa Mungu. Kibali ambacho Mungu amempatia ni cha kukusaidia wewe. Mafuta ambayo amempaka ni ya kukusaidia wewe. Lile neno ambalo anakupatia, kubali ya kwamba akufundishe. Be that faithful servant under that priest, that man of God. We know the case of Elisha and Elijah. Elisha was a man under Elijah, na alifuata yeye kwa miaka mingi until alipokea the double portion. The grace that you honor is the grace that works for you. Neema ambayo unaheshimu ndiyo neema ambayo inakufanyia kazi. Mafuta unayoheshimu ndiyo mafuta yale ambayo yanakufanyia kazi. If you despise men of God, then don't cry aloud ukisema ya kwamba huoni mambo yakienda sawasawa. The moment you despise men of God, don't expect ya kwamba Mungu atakusikia. If you cannot hear men ambao Mungu ameordain, don't lie to yourself ya kwamba utasikia Mungu. If you defy the God-given authority on earth, then you cannot hear and honor the authority of heaven. Ni vizuri kujua ya kwamba viongozi wamewekwa kama vioo. That is what the Bible says in the book of James. Viongozi wamewekwa kama kioo chetu. Tukiwatii tunatii Mungu. Being under authority ni kumaanisha ya kwamba unaweza sikia, unaweza ambiwa, unaweza fundishika. Are you teachable? Are you a good listener? Can you be corrected by your priest? Na usitoroke kanisa. Unaweza rekebishwa.
Na huyo kuhani na usikie na usitoroke. Lakini kama huwezi, unatoka pale ukiongea na huwezi hata ambiwa, then it means ya kwamba there is a problem. Na hata ukimtafuta Mungu utapata ya kwamba kuna kasoro in your foundation, there is a problem. So it is good to note ya kwamba have a teaching priest. That is a foundational aspect ambayo ukiignore you cannot go far. Kuwa na kuhani ambaye unaheshimu, kuhani ambaye anakula hata sadaka zako. Huyo mtu wa Mungu akikula atatamka baraka. The case of Eli na Samueli. Samueli aliposikia Mungu akimwita akiwa a small boy, alienda kwa Eli. And the Bible says Eli alikuwa mzee sana, na watoto wa Eli already walikuwa wamemwasi Mungu kiasi ya kwamba Mungu ameghadhabika na wao, na akaanza kumuongelesha Samueli. And for the first time Samuel alikimbia to Eli, akamwambia, nimesikia ukiniita. Akamwambia, enda ulale, sijakuita. Mara ya pili, mara ya tatu ndio Eli aligundua ya kwamba this boy is being called by God. Akamwambia, enda ulale, na akikuita mwambie, I'm here Lord, speak with your servant. So although Eli amezeeka na anaonekana ya kwamba ni kama hafai in the priesthood, Samueli hakusema ya kwamba naongeleshwa na Mungu, sasa I don't need this man. He continued serving under Eli mpaka Eli alipokufa. Bwana Yesu asifiwe. So continue serving that man of God. Hata kama unaona ya kwamba ni kama anointing yake haifanyi, ni kama hata haoni. Eli could not see. He was so fat mpaka hangeweza kutembea, anakaa tu pale katika lango la hekalu, hata hajui kile kinaendelea na watoto wake. But still Eli carried the grace to direct. So have a teaching priest. Usidharau men and women of God ambao Mungu ameweka kwa ajili yako. And finally, the third thing, Bible inaita law ama sheria, na inasimamia neno la Mungu. You cannot survive as a Christian if you don't feed on the word of God. Vile tu huwezi survive without chakula ambazo unaweka kwa mwili wako. Mwili wako unahitaji chakula, unahitaji maji time after time. This means ya kwamba the way you feed your body, your physical body, the same with your spirit man. Kama hana neno hawezi kuishi. Na Biblia inasema Yesu akamjibu shetani akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Meaning ya kwamba mkate utakusaidia kusurvive just kwa maisha ya kawaida. The word of God will help you survive spiritually. And the word of God is eternal. Neno la Mungu ni la milele. Kwa hivyo the moment you embrace the word of God in you, you are embracing eternity. Kile utachukua uweke ndani ya moyo wako, not only kitakusaidia kusurvive maisha ya hapa ulimwenguni, it will also help you to go beyond kaburi. Lile neno unachukua ni uhai. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, maneno ninayowaambia they are life and they are spirit. Kwa hivyo maneno ni roho na maneno ni uzima ama ni uhai. So the moment you embrace sheria ya Mungu, the law of God, you are embracing life, you are embracing eternity. Unaweza ona ya kwamba ni kama ni jambo kidogo tu kusoma neno, but I want to tell you, hilo neno ni la muhimu sana. The devil uses the word to accuse you mbele za Mungu, anatumia neno. The devil will use the word also to tempt you. Kumbuka kesi ya Yesu Kristo pale alipomaliza fasting, alipotoka jangwani tu hivi, mtu wa kukutana naye wa kwanza alikuwa shetani. And the devil knows the word. Shetani anajua neno. So usifikiria kwamba you can be ignorant of the word of God na umshinde shetani, ushinde majaribu. No, know the word of God.
Kuwa na mistari ya Biblia ambayo unajua. Have a scripture that you quote na unaielewa vizuri na unaiembrace na unaitamka, because it will help you to overcome. Katika jina la Yesu Kristo, know a few scriptures. If you cannot manage to know the whole Bible, know a few scriptures. Zitakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Mungu tunayemtafuta atapatikana kwetu mwaka huu. Lakini haya mambo matatu tuyatilie maanani. Kuwa na Mungu, tafuta Mungu wa kweli. Have time with God, seek God. Number two, have time with the man and the woman of God ambaye ndiye priest wako. Nimesema priest wako kwa sababu hapo ndipo unastahili kupeleka dhabihu zako, sadaka zako. Enda kwa hiyo nyumba ya Mungu ambapo unajua ya kwamba there is a teaching priest. Hapa kuna kuhani ambaye uninenea. Peleka sadaka zako huko. Enda urelate with that man of God. Wacha awe anafurahia anapokuona. And in doing so, utapata ya kwamba kuna baraka za Mungu zinakufikia flowing from the man of God. Ukisoma Psalm 133 utaona ya kwamba mafuta hutoka kwa kichwa yakiteremka. So God cannot break his protocol. Akitoka the head is Christ, then unateremka hivyo. Bible inasema ni kama mafuta yanayoteremka kwa kichwa cha Aroni. Aroni was the priest. Ikiteremka hivyo mpaka kwa ndevu zake, mpaka kwa nguo zake. So that is how the flow of God comes. The moment you honor who is above you, yule aliye juu yako, mafuta hutiririka na kunaanza kuwa na baraka. Then wewe mwenyewe jua neno la Mungu. Have a teaching priest, embrace kile amekufundisha, go also read the word of God. Embrace the word of God. Mungu akubariki sana. Tutazidi kuendelea na haya mambo as we lay a foundation mwaka huu katika jina la Yesu Kristo ya kujua vile tutatembea. We'll be talking more. Leo tumeangalia mambo matatu yanayotusaidia as the basics of becoming a strong Christian, a strong believer katika jina la Yesu Kristo. May we pray. Father, in the mighty name of Jesus, how gracious and how awesome you are, O Father. You are blessed as, O Jehovah Father, in various ways, O God. And in one way, you have, O God Almighty, laid yourself open to be known, O God, in the name of Jesus. How I pray that you are going to help us, O God, to seek you with all our heart, our minds, and our souls, O God, with all our strength, O God. Help us this year, 2026, O Jehovah Father, to seek you in the name of Jesus Christ. Help us, O God, to honor men of God. We know that we are living in times when men of God are being despised, churches are being despised. But God, we will be wise in honoring those that you honor. Oh God, in honoring those that Jehovah Father you have graced, so that, oh Jehovah Father, we may receive from them grace upon grace in the name of Jesus. Help us, O God Almighty, to know your word and to seek your word, O God, on daily basis. In the name of Jesus, to practice, not to be just hearers and leaders of the word, but God, to be a people that will practice what you say. Help us to be doers, O God. How, O God, I bless your people in the name of Jesus. Bless them, O Jehovah Father, this Sunday, and make your people happy, O Jehovah Father, even as they go through the season of 2026. I bless your people in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Shalom, God bless you. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Ukifika kwa YouTube channel yangu, subscribe, like, share, comment na Mungu akubariki. Ukienda kwa Facebook, unitafute pale, utanipata Pastor P Chege au Peter Muiruri, na pia TikTok. God bless you na uwe na wakati mwema. Tutazidi kuwasiliana na Mungu awabariki. Shalom, shalom. Have a nice time in Jesus' name. Amen, amen.